Nina haja, nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi wangu nakujia, nina haja nawe mweza ayote, ni wako kabisa siku zote. Haleluya, Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia, niwezeshe Mwokozi nakujia. E Baba, asante kwa neema yako mwenye enzi yote, Baba wa utukufu. Wewe umejaa utukufu, umejaa wema, umejaa huruma, umejaa fadhili, umejaa utakatifu, umejaa utukufu. Wewe ni juu ya vyote na muweza wa yote. Tunakushukuru kwa Jumatatu nyingine nzuri hii katika mwezi huu tunapoenda kumaliza kabisa mwezi wa kwanza. Tunaendelea kushukuru na kulitukuza jina lako Mfalme. Asante kwa neema yako tangu tarehe 1 hata sasa tunapoelekea mwishoni mwa mwezi wa kwanza 2025. Asante Yesu, asante Baba kwa kuwa unaendelea kutupenda na kukaa karibu nasi. Jina lako litukuzwe tena na utukufu ni wako. Tuna haja na wewe Baba kila saa na kila wakati, katika vyote, katika yote, kwa namna zote tuna haja na wewe. Hata sasa wakati wa kusikiliza neno hili tuna haja na wewe. Mapenzi yako yakatimizwe na kusudi lako Baba likaendelee kutawala kila mahali Bwana, kila mahali. Uweza wako ni mkuu na rehema zako ni nyingi. Ninaomba tena, endelea kuonyesha tena upendo wako, uweza wako na miujiza yako, Mungu wa miujiza na ishara, Yesu Kristo wa Nazareti. Sante kwa kuwa wewe watupenda, watujali. Fadhili zako zikawe nasi na uweza wako katika jina la Yesu Kristo. Damu yako ikatuoshe kabisa, damu yako ikatutakase tena, damu yako ikatutakase nafsi, fikra zetu, mioyo yetu, miili yetu. Naomba utakaso wa damu yako, familia zetu, malango yetu, taifa letu, watakatifu wako, kanisa lako. Ponya Baba, okoa kwa rehema na neema. Endelea kutuponya kwa uweza wako, kwa jina lako Yesu Kristo, Bwana wa utukufu na Mungu wa milele. Asante kwa kuwa ni mwaminifu na mwema. Amen. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa utukufu na Mungu mwenye nguvu. Karibu sana katika wiki nyingine nzuri, na karibu katika wiki ni Jumatatu leo asubuhi hii. Bwana akupe nguvu mpya, nawe endelea kujipanga, na sijajua umejiandaaje kwa wiki tena kwenye fikra zako, moyoni mwako, namna ya kumtumikia Bwana Yesu. Maana kila tukiamka inatupasa tuamke na wazo la utumishi. Kila tukilala, kila tukiamka, tulale na wazo la utumishi mbele za Yesu, tuamke na wazo la utumishi mbele za Yesu. Tukiingia kwenye majaribu na vita na misongamano ya mambo, tuwe na wazo la kumtumikia Yesu. Tukiwa mambo yako shwari, kila kitu kinaenda sawa, tuwe katika utumishi wa Bwana Yesu Kristo. Haleluya! Karibu sana kwa neema yake tena tuweze kuendelea sasa kujifunza habari hizi njema za ufalme wake na kupata silaha za kuendelea kupiga ule ufalme wa adui. Ujumbe ambao tunaendelea nao tena ni kwa habari ya Mungu hajakuleta duniani ili ushindwe, bali uyaweze mambo yote kwa ajili ya utukufu wake. Narudia tena, Mungu hajakuleta duniani ili ushindwe au uaibike, bali amekuleta ili uyaweze mambo yote kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Narudia mara ya tatu, Mungu hajakuleta wewe na mimi duniani ili tushindwe, Bali ili tuyaweze mambo yote, tuyaweze mambo yote kwa utukufu wa jina lake, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Karibu tena tena na tena, twende tuingie kwenye neno la Mungu. Na ndivyo Mungu alikusudia, ametuleta tuweze, ametuleta tushinde, na ndio sababu alikuja, alitoka mbinguni, aliacha enzi na heshima na utukufu, akashuka. Lengo ni kuja kutuwekea msingi, akatuwekea huo msingi na akatutengenezea namna ambayo ni ya kutupatia ushindi, akatuwekea jeshi, akatuwekea mazingira ambayo vyovyote ibilisi hatafanikiwa kutushinda, na hatutashindwa na hatutaaibika, hatutafeli kimaisha, bali tutashinda kwa utukufu wake. Hatutashindwa kumtumikia, bali tutaweza kumtumikia, kwa sababu alikuja atuvike uwezo utokao juu, ili tuweze kutembea na uwezo utokao juu kwa ajili ya utumishi. Haleluya! Karibu sasa tuanze kusoma hapa Wakorintho wa kwanza 15, Wakorintho wa kwanza 15:57. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 na mstari ule wa 57. Neno la takatifu linasema hivi, anasema hapa hivi lakini Mungu na ashukuriwe atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini Mungu ashukuriwe atupae kushinda, kushinda kwa njia ya kuja kwake, kwa kuja kwake Yesu Kristo. Ashukuriwe Mungu Baba atupae kushinda. Ashukuriwe Mungu atupae kushinda kwa Yesu Kristo. Ashukuriwe Mungu atupae kushinda. Kwa hiyo mpango wa Mungu Baba yetu na mapenzi ya Mungu Baba yetu, ameweka, amekusudia, anakusudia kwamba sisi tuwe wa kushinda, kushinda kwa jina la Bwana Yesu Kristo, kwa uweza wa jina la Yesu Kristo, tuyaweze mambo yote, tuyashinde mambo yote. Tunashinda. Kwa nini tunashinda? Tunashinda, hakuna kushinda kama hakuna kushindana. Kuna kushinda kwa sababu kuna kushindana, na tunashindana. Katika Waefeso anasema tunashindana, tuna kitu tunachoshindana nacho katika ulimwengu wa roho. Sisi hatuna mashindano, Wakristo hatuna mashindano katika mwili au katika mambo ya kawaida kawaida. Tuna mashindano katika ulimwengu wa roho. Sio mashindano ya kununua magari, sio mashindano ya kujenga majumba, sio mashindano ya kununua magauni mazuri, sio mashindano ya kunyoa, sio mashindano ya kusuka, sio mashindano ya mapambo. Mashindano ya utumishi mbele za Bwana, sio mashindano ya maneno kwenye mitandao, sio mashindano ya hovyo. Mashindano ni haya katika kupigana kwenye ulimwengu wa roho, kuziangusha ngome za adui, kazi ya Injili, kanisa la Bwana listawi, lisonge mbele. Haleluya! Watumishi wateule wa Bwana Yesu, haleluya. Naam, katika Efeso sura ile ya 6, 6:10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hiyo ndio vita na mashindano tuliyo nayo. Hiyo ndio vita ambayo Bwana ametupa kushinda, sio sisi tushindwe. Ametuvika uwezo ili tuzikanyage, tuziharibu. Yesu anasema katika Luka sura ile ya 10:19 ya kwamba ametupa amri, ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu. Ndiyo kusudi na mpango aliotupa. Lakini Luka sura ile ya 9 pia ametuonyesha hapo, amewapa uwezo wale watumishi kwa ajili ya kuziangusha falme na mamlaka za giza. Kwa hiyo tunashindana na tunashinda. Yaani sisi tumeshawekewa ushindi kabla hata hatujazaliwa, ushindi upo tayari. Kwa hiyo hapa anasema ashukuriwe Mungu atupae kushinda kwa Bwana Yesu Kristo. Mungu anatupa kushinda. Kwa hiyo nikasema kushinda, tunashinda kwa sababu vita ipo.
Ushindani upo ushindani unaoletwa na Ibilisi, upo ushindani unaoletwa na Ibilisi na vibaraka vyake, na ni ushindani wa kutaka kutuangusha kiimani, ni ushindani wa kutaka kutuaibisha, ni ushindani wa kutaka kwamba tufe kiroho, hata pia kimwili, kwamba tupotee, tusionekane, kumbukumbu letu lipotee. Bwana ameliweka kumbukumbu letu milele na hata milele. Kwa hiyo Mungu hajatuleta duniani ili tushindwe, bali tushinde na zaidi ya kushinda, tena tushinde mambo yote kwa utukufu wa jina lake. Haleluya! Hivyo ndivyo ilivyo. Bwana Mungu amekuleta wewe na mimi ili tuwe wa kushinda kwa Bwana Yesu Kristo. Jina la Yesu litukuzwe. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo hapo kuna shukrani, na ndio sababu ni muhimu ukifanya ibada ukiwa una uwezo wa kutoa sadaka, toa sadaka. Shukurani, amesema shukurani. Tunamshukuru, kumshukuru Bwana kwa moyo, kwa sadaka, kwa kinywa, kwa matendo. Tumshukuru, tumtolee ibada ya shukurani, ibada ya shukurani. Yaani ndani ya moyo wako unaweza ukafanya ibada ya shukurani. Hata saa hii unapolisikia neno, unaweza kuendelea kutoa shukrani yako ndani ya moyo wako na kwa vingine inavyowezekana, kwa sababu hata hapo unaponisikiliza sasa unapewa silaha za kumpiga shetani alipolipokea hili neno. Hiyo ni silaha. Ndio sababu ni vizuri kutega masikio vizuri na kuwa na utulivu kulipokea neno la Bwana ili uingie kazini, kwa sababu tunayo vita kila asubuhi, kila mchana, kila jioni, kila usiku, kila siku, kila saa, kila wakati. Iko vita ambayo adui anapigana na sisi, anakusudia kutuangamiza, anakusudia kutumaliza, lakini hawezi, kwa sababu tumekwisha kuwekewa ushindi mkubwa na Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ashukuriwe Yesu, ashukuriwe kwa sababu kwa jina lake tunashinda majina yote yenye kiburi na jeuri, yenye mamlaka ya kutuangamiza, yenye mamlaka mbaya na yenye makusudi mabaya. Ashukuriwe Bwana kwa sababu ametupa sisi kushinda na zaidi ya kushinda. Jina la Bwana lisifiwe milele. Waraka wa pili, Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 17 hadi wa 18. Timotheo wa pili 4:17 hadi 18, neno la Bwana linasema, lakini Bwana alisimama pamoja nami akanitia nguvu, ili kwa kazi yangu ule ujumbe utangazwe kwa utimilifu, hata wasikie mataifa yote, nami nikaokolewa katika kinywa cha simba. Bwana ataniokoa na kila neno baya na kunihifadhi hata nifikie ufalme wake, hata nimfikie ufalme wake wa mbinguni. Utukufu na yeye milele na milele. Amina. Lakini Bwana alisimama pamoja nami. Mtume Paulo, mtumishi wa Bwana huyu mwenzetu huyu ni mwanadamu kama sisi, ambaye lakini Bwana alimuweka kwa namna tofauti katika kumtumikia sasa. Na hata na wewe ukikaa na Bwana vizuri na kuweka kwa namna ya tofauti kwa ajili ya kumtumikia, anasema namna ambavyo Mungu alimshangiliza, alimshindia, alimvika uwezo, alimlinda. Huyu ni mtumishi wa Bwana. Maandiko matakatifu yanatushuhudia vile wengine walivyoweza kupiganiwa, vile wengine walivyoweza kutetewa, vile wengine waliweza kuokolewa, vile ambavyo Bwana alisimama naye akamwokoa katika makano ya simba, katika kuraruliwa na simba. Unawezekana kuwa na simba, shetani ni simba, ni kama simba. Biblia inasema simba azungukaye zungukaye huko akinguruma, anatafuta kummeza mtu. Paulo huyu alifungwa gerezani mara nyingi. Paulo huyo alipigwa, Paulo huyo alifanyiwa mengi, vizuizi vingi, lakini alipenyeza vyote. Kina Petro, kina Yohana, lakini Bwana alisimama pamoja nao. Kwa hiyo anaeleza mambo makubwa yaliyotendeka. Sura ya 4 ukisoma utaona namna ambavyo anaeleza, wengine wakamkataa, wengine wakamkimbia, lakini anasema akaendelea, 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 akaendelea. Kwa hiyo mstari wa 17 anasema Bwana alisimama pamoja nami akanitia nguvu, akanitia nguvu. Bwana Mungu alisimama pamoja naye akamtia nguvu. Alafu mstari wa 18 anasema Bwana akaniokoa na kila neno baya na kunihifadhi hata nifike ufalme wake, hata nifike ufalme wake. Bwana pia akamwepusha na kila neno baya. Bwana akampa nguvu, akampa uwezo wa kushinda. Bwana akamtenga na yule araruaye, Hakuweza kumrarua, akamtenga, akamuhifadhi, akamweka salama mbali na yule simba araruaye. Hapa anatuonyesha pia ya kwamba hata watu, maanake anasema Bwana aliniokoa na kila neno baya. Maanake unaweza ukawa umetamkiwa maneno mabaya bila kujua, au umetamkiwa waziwazi, umeyasikia na unamjua aliyekutamkia, lakini unaweza ukawa unatamkiwa kwa siri mahali pa giza pa siri, ama huko mashimoni katika giza la adui, lakini Bwana anatulinda, anatuokoa. Kwa hiyo hajatuleta tushindwe, ametuleta tushinde, na zaidi ya kushinda. Mungu alikuleta kwa bahati nzuri au kwa mpango mzuri au kwa mapenzi yake mema, ili kwamba uyaishi hayo, na wala sio kushindwa, na wala sio kuaibika, na wala sio kufa kufa, na wala sio kuwa mapoza. Haleluya! Anasema Bwana alisimama pamoja naye akamtia nguvu, na Bwana alimwokoa na kila neno baya. Mwaka huu tarajia hivyo sasa, unaposikia neno hili ya kwamba Bwana atakutia nguvu hata wewe, Bwana atakuwezesha hata wewe, Bwana atakutenga mbali na maneno mabaya. Bwana Yesu Kristo hataruhusu, maana ashukuriwe Mungu kwa kuwa anatushindia, anatupa kushinda na zaidi ya kushinda kwa njia ya jina la Yesu, kwa njia ya Yesu Kristo, na kwamba maneno mabaya na mipango mibaya na kila makusudio yaliyokusudiwa hayawezi kufanikiwa. Kwa hiyo Mungu ametuweka kwa utumishi wake, na kwamba hatakubali tushindwe, hatakubali jina lake litukanwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Akaniokoa na kila neno baya, akamuhifadhi. Mungu anatuhifadhi, Mungu anatuhifadhi. Na unajua Biblia imesema Yesu ameuhifadhi, tumefichwa, uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo. Kwa Mungu yuko karibu nasi, anatulinda sana, anatutazama kwa karibu mno mno. Mungu anakutazama kwa karibu, ila wakati mwingine tunakuwa waoga, tunaanza kukimbia kimbia, kumbe Mungu yuko na sisi na ametuwekea salama salimini, ila tunaanza kukimbia kule na kule, tunaondoka kwenye usalama, tunakimbilia kwenye hatari. Na ndivyo Biblia inavyosema kwamba mtu mwenye hofu hukimbilia kwenye hatari, hukimbilia kuangukia kwenye mashimo, akatoka kwenye salama. Acha hofu, acha uoga, acha mashaka, acha wasiwasi, tulia, tulia na Yesu. Endelea kuomba hata kama hujapata, songa mbele, endelea kumtumikia Bwana Yesu. Wafilipi 4:13, neno la Bwana linasema, Wafilipi 4:13, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Tutayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Mwaka huu tena, mwezi wa pili tena, mwezi wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa 10, 12, hiyo tunaweza mambo yote katika yeye Yesu Kristo anayetutia nguvu. Utaweza kuendelea. Huo ugonjwa utapita kwa nguvu za Bwana, atakutoa kwa mkono wake hodari. Oh, kwenye ile kesi atakupitisha, utashinda. Mwamini Yesu, mwamini kwamba ni wakili wako, mwamini kwamba ndiye mdhamini wako pamoja na yule mdhamini mwingine au mwanasheria ule naye, lakini Mungu ni mwanasheria mkuu namba moja, na Yesu anamaliza kila kitu. Kwa hiyo endelea kuamini na kutulia mbele za Bwana, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Utayaweza mambo yote kwa nguvu za yeye aliyekuweka, Yesu Kristo, Bwana wa utukufu. Na yaweza. Mungu ametuweka tuyaweze mambo yote, yote yaliyo kwa utukufu wake, sio mambo yote na kuyachukua yaliyo ya uovu. Kuyaweza mambo yote ambayo tunakutana nayo kwenye dunia hii, upinzani, mambo yote tunayaweza hapo, tutawashinda. Kila ubaya tutaushinda, kila mitego tutaishinda. Maneno mabaya amesema anatuhifadhi, na anatuhifadhi hata kutoka kwenye maangamizo ya simba, tunakuwa salama. Iwe ni simba shetani, iwe ni simba wanyama wa kawaida, iwe vyovyote vile, iwe ni simba watu, watu walio kama simba wenye hasira za kurarua, Bwana anatuhifadhi. Mungu amekuwekea hifadhi, ameweka hifadhi, hajatuacha holela turaruliwe tuvurugwe, labda sisi wenyewe turuke tukimbilie huko. Tulia kwa Yesu, kaa na Yesu, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya! Twayaweza mambo yote kwa uhakika, nakwambia mambo yote tutayaweza. Hata sasa tunaendelea kuweza kwa msaada wa Bwana, kwa Kwa yeye ambaye anatutia nguvu, ambaye ametupenda, ametupenda mno. Jina la Yesu litukuzwe sana, haleluya. Warumi sura ya 8, Warumi 8:37. Lakini katika mambo hayo yote, hebu sema yote. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Tunashinda na zaidi ya kushinda. Masuala ya ada ya watoto, masuala ya mahitaji ya nyumbani, masuala yote, mambo yote yaliyo mbele yako, mbinu zote na mashambulizi na mapigano yote. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa aliyetupenda. Tumependwa. Umependwa na Mungu Baba. Katika damu yake ya msalaba umependwa. Baba anakupenda. Hakikisha unampenda Yesu na wewe, kwa sababu akikupenda alafu mpendi, maana yake umejiingiza kwa mwingine, atakuacha. Yesu atakuacha. Endelea kumpenda Yesu, endelea kumpenda Yesu, na mambo yote utayaona yanakwenda. Endelea kulishikilia neno lake, utaona unaweza yote, utapita katika yote. Haleluya, haleluya. Anasema lakini katika mambo yote hayo, maana yake kuna mengi ambayo yanatokea, hayo unayopitia, hayo ambayo tutayapitia mwaka huu, tutakutana nayo, hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Yaani sio tu kushinda, lakini kwa ushindi mkubwa zaidi. Tunashinda na zaidi ya kushinda, maanake ni ushindi ulio zaidi ya ushindi, sio ushindi wa kawaida kawaida, ni ushindi mkubwa wa kishindo, wa nguvu. Haleluya! Mwaka huu tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Jehova Bwana amekubali, amekusudia tuweze kushinda na zaidi ya kushinda, wala sio kushindwa, bali kushinda na zaidi ya kushinda, na zaidi ya kushinda. Yeremia 15:20. Yeremia sura ya 15 mstari ule wa 20. Nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana. Haleluya! Niko pamoja nawe, nikupiganie, nikuponye, nikuokoe, asema Bwana. Bwana anasema na Yeremia mtumishi wake juu ya mambo yaliyokuwa yametokea na vitisho, juu ya mambo yalivyokuwa, anamwambia nitakuwa pamoja nawe, nitakupigania, nitakuokoa, nitakuponya na watu hawa, nitakufanya kuwa kama boma, nitakufanya kuwa kama ukuta, nitakufanya kuwa imara. Maanake anamwekea ulinzi wa kutosha. Mungu anahakikisha ametupa ulinzi wa kutosha ili kwamba vita vinavyoendelea na chochote kitakachoinuka tupate kushinda wala sio kushindwa. Na anajitangaza yeye ni Bwana ambaye ametuwekea, ambaye ametulinda, atatulinda. Yeye mwenyewe ametuthibitishia. Yeye ni hakika, yeye ni kweli, habahatishi. Kwake hakuna kubahatisha bahatisha. Kwake ni kweli, kwake ni ndio, kwake ni sawa sawa. Mambo yote kwa utukufu wake yawezekana. Anamwambia, nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hao. Kama ukuta wa shaba, boma lenye ukuta wa shaba, maana yake mahali pagumu. Maana yake hata risasi inawezekana haipenyi hapo, itateleza tu, mishale itateleza tu, makombora hayataweza, makombora ya kipepo ya kuzimu hayatafanikiwa. Haleluya! Yesu ni mwema sana. Jehova Bwana anasema atakuwekea ukuta, atakufanya kuwa kama ukuta. Maana yake ukipigwa utapigika, oh, akiangusha utaanguka. Na anasema hata ikitokea kuanguka hata mara saba, Bwana atainua tena. Ndivyo Biblia inavyoniambia, ndivyo neno lake linavyosema. Kaa kwa Yesu, endelea kumtumikia Bwana. Upo upinzani mkubwa juu ya huduma tulio nayo na utumishi tulio nao katika kumtumikia Bwana, lakini endelea kumtumaini Kristo, endelea kumgoja, endelea kusikiliza neno lake. Pamoja na upingamizi mkubwa ambao tumewekewa, yeye bado anasimama nasi akihakikisha kwamba tunashinda. Mapigano aliyokutana nayo kina Yeremia, kina Isaya, mapigano aliyokutana nayo kina Paulo, kina Petro, kina Stefano, Bwana alisimama akawatetea. Oh, hakuna mahali aliacha kwamba ikaonekana wameshindwa.
Aliwaonyesha ushindi, aliwatoa kwa nguvu kwenye magereza, kwa ajabu, kwa miujiza wakatoka magerezani, kina Paulo, kina Petro, kabaki kwa mshangao, na ni muujiza mpaka leo hii. Haleluya. Matendo ya Mitume 6, Matendo ya Mitume 6:8 hadi 10. Matendo ya Mitume 6 sura ya 8. Na Stefano akijaa neema na uwezo alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mauru na la Mauru na la Wakirene na la Iskandaria na la Wakilikia na Asia wakaondoka na kujadiliana na Stefano, lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho aliyesema naye. Haleluya. Kienda kwenye mstari ule wa 11, hata wakashawishi watu waliosema, tumemsikia mtu huyu akinena maneno ya kumtukana Musa na Mungu. Yaani maanake wakatengeneza mashahidi wa uongo. Hawa ni Wakristo wenzetu ambao walipambana vita hii. Amechukiwa na kundi la watu, amechukiwa labda na kijiji, wengi wamemchukia na wanatafuta kumwangamiza. Utakumbuka huyo alipigwa mawe wakati fulani. Aha. Anasema pamoja na yote hawakuweza kushindana na hekima na uwezo aliyokuwa nao Stefano, ambao alikuwa amepewa na Mungu, amepewa na Yesu. Walishindana, walipambana, lakini Mungu kwa sababu ametuwekea tusishindwe, hakuruhusu wakashinda hao maadui, wakashindwa. Kwa hiyo wakaona cha kufanya ni nini? Wakafanya kama walivyofanya kwa Daniel, wakatengeneza ushahidi wa uongo, wakatengeneza mbinu, wakatengeneza mikakati mbalimbali ya namna ya kuangamiza. Walishindwa, walibabaika, walihangaika. Anayemtumaini Bwana alisimama imara. Hawakuweza kushindana. Sikiliza, hawataweza kushindana na kile Mungu ameweka ndani yako. Ikiwa unamtumikia Yesu kwa kweli na wala sio magumashi magumashi, huna kona kona, unakula sadaka, unaiba sadaka, unadanganya danganya, mjanja mjanja, hauli fungu la kumi, hauibi. Yani maana yake sadaka, maana fungu la kumi ni sadaka hiyo, unatakiwa uipeleke, na hiyo ni ya watumishi, sio hiyo ni ya watumishi moja kwa moja, sadaka ya fungu la kumi sio ya kupeleka kwenda kuanza kufanyia vitu vingine, ujenzi sijui na kitu gani. Fungu la kumi ni sadaka. Biblia inasema fungu la kumi ni sadaka, ni ya watumishi moja kwa moja, nyosha kwa watumishi, sio ya kupeleka pengine. Ndivyo Biblia inavyosema, na watu wengine wamebadilisha badilisha haya. Kwa hiyo ukiwa umenyoka na unatumika kweli mbele za Bwana, Bwana anakuona ulivyo, na hivyo anaweka ulinzi. Hutashindwa, hutaangushwa, hutashindwa katika jina la Yesu. Haleluya! Hata nyamaza, hataacha. Mungu hajakuleta ushindwe, amekuleta ushinde. Hajakuleta uaibike, amekuleta uheshimishwe. Na ndio sababu yeye aliaibishwa kwa msalaba, ili wewe upate heshima. Ndio sababu yalitendeka yale yote, ili sisi tushinde mambo yote yatakayoendelea, yaliyopo na yajayo, tuyashinde mambo yote. Yesu alishinda mambo yote, hakuna kilichomshinda. Maana yake ili sisi pia tushinde yote, yote tuyashinde yote, tuvishinde vyote, tuvipite vyote. Tunapita, tunashinda kwa jina la Bwana wa majeshi. Isaya 52:3. Isaya 52:3. Haleluya. Isaya sura ile 52 na mstari ule wa 3 hadi wa 6 anasema, maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure nanyi mtakombolewa bila fedha. Maana Bwana Mungu asema hivi, watu wangu hapo kwanza walishuka Misri ili wakae huko hali ya ugeni, na Mwashuri akawaonea bila sababu. Basi sasa nafanya nini hapa? Yaani Mungu anasema sasa nafanya nini hapa?
Basi sasa nafanya nini hapa? Asema Bwana. Basi sasa nafanya nini hapa? Asema Bwana. Ikiwa watu wangu wamechukuliwa bure, hao wanao watawala wanapiga yowe, asema Bwana, na jina langu linatukanwa daima mchana kutwa. Aha. Mstari wa 6. Kwa hiyo watu wangu watalijua jina langu, kwa hiyo watajua siku ile ya kuwa mimi ndimi ninenaye. Tazama, ni mimi. Mungu anaangalia anasema, hey, nafanya nini sasa? Watu wangu wanateswa, wanaonewa bure, wana manyanyaso. Mungu anainuka mwenyewe, atapigana mwenyewe, akapigana mwenyewe, akawapigania watu wake kutoka kwenye mikono ya mateso, kutoka kwenye utumwa, kutoka kwenye kuonewa. Mungu hataki tuonewe. Ona anavyosema hapa katika Isaya. Akaona watu wake wanateswa, wanaendelea kuonewa, wanaendelea kuumia. Akasema, sasa maumivu haya, mateso haya wanayoyapata, oh, kipigo hiki wanachokipata, mzigo waliotwishwa, sasa hapana. Akasema, nafanya nini hapa? Wacha niinuke, wacha nifanye jambo. Oh, akafanya jambo, wakaokolewa, wakaponywa, wakawa salama. Ukirudi nyuma mstari ule wa kwanza anasema, amka, amka, jivike nguvu zako, e Sayuni, jivike mavazi yako mazuri, e Yerusalemu, mji mtakatifu. Bwana anataka ujikung'ute mavumbi yako, uinuke, usimame, uende ufanye kazi yake. Umejipangaje wiki hii, mwaka huu kumtumikia Bwana? Ni wakati wa kumtumikia Bwana, ni wakati wa kutembea na Bwana. Anasema hanyamazi, anatazama, anaona mateso, maumivu ulio nayo, anaona. Na kwa sababu anaona mwenyewe, anaingia kazini na jeshi la malaika wake na nguvu zake na uweza wake mwenyewe, anaruhusu sasa wewe upate kushinda. Mashambulizi yataelekezwa, vita vitakoma kwa jina la Bwana. Oh, endelea kumtumaini Bwana na kumtazama kwa karibu, kwa sababu yeye anakuangalia na anajua kila unachopitia, anajua mahitaji ulio nayo, anajua vita ulio nayo, anajua maadui ulio nayo, hata wengine hujawaona, yeye anawaona. Kwa hiyo anajua na anasema, nimeona watu wangu wanateseka. Ameona kuna watu wako wanateswa, wanaonewa, wanadhulumiwa. Anasema amka. Wewe uliyenyong'onyea, amka sasa. Wewe uliyesinzia kiroho, inuka. Ewe kanisa, inuka kiroho, amka, kwa sababu wako watu wanateswa. Ewe uliyepewa neema, mtumishi, inuka, amka, usilale kiroho, usisinzie, jitie nguvu. Wewe uliyechoka, amka, jipe nguvu. Bwana anakusudi ushinde na zaidi ya kushinda. Katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Katika vita vyovyote, katika magonjwa, katika kila namna ya vurugu na vita na mapigano, tunashinda na zaidi ya kushinda kwa uweza wake aliye juu. Jehova Bwana wa utukufu amekusudia kushinda. Sema amina kwa Bwana Yesu, na endelea sasa kutafakari ukuu na wema wake. Haleluya! Yeye ni mwema, amekupenda, anakupenda. Pende Bwana, hakubali ushindwe, bali wewe ukashinde, ukatangaze sifa zake, ukatangaze uweza wake na miujiza yake. Haleluya! Oh, utukufu ni wako Bwana, na nguvu na uweza na mamlaka. Usifiwe milele Jehova. Umetenda mambo makuu, unatenda mambo makuu. Asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya uaminifu wako, katika jina la Yesu. Neno hili likaendelee kubariki, kuponya, kuokoa na kuwavika uwezo na nguvu watu wako, katika jina la Yesu. Amina. Twende tuingie kwenye maombi. Bwana wa rehema akutie nguvu uliyechoka. Mungu jicho lake linaona kila mahali, anaona maisha yako, anaona hali yako, anaona. Kama ni dhambi imekulemea pia anaona, na pia anakuita na anawahitaji watu ambao wameamua kutubu. Teso lolote, shida yote ulio nayo, mkimbilie Bwana, mkimbilie, mkimbilie. Ni dhambi, ni uovu, ni uchungu, ni hasira, chochote, kimbilia kwa Bwana. Ruhusu sasa moyo wako, kwa sababu anaweza. Na Bwana akuponye sahi katika jina la Yesu Kristo. Kama hujaokoka, okoka kwa jina la Yesu Kristo. Oh, na kama unahitaji pia maelekezo mengine juu ya masomo haya na juu ya habari za kuokoka, Unaweza ukanipigia kwa namba ya simu ambayo nitaitoa mara mnapomaliza ibada hii. Usinyamaze, usitulie. Yesu anakupenda, anakupenda, anakupenda. Haleluya! Katika jina la Yesu, twende tuendelee kuomba sasa. Bwana, naomba nguvu zako juu ya msikilizaji, mtazamaji huyu. Bwana Yesu, naomba uweza wako. Hujatuleta duniani tushindwe, umetuleta duniani tushinde na zaidi ya kushinda. Hujatuleta Bwana tuaibike, hujatuleta Bwana tuwe wa kuombaomba, hujatuleta Bwana tukae katika hali ya kulemewa na kushindwa, bali katika hali ya kushinda na zaidi ya kushinda. Wewe ni mwenye nguvu na uweza na mwenye upendo mkuu juu yetu. Asante, asante Bwana, maana umetazama na unaona na umesema hutanyamaza, utakaa, bali unainuka mwenyewe na kunyosha mkono wako na kutupigania, kwa kuwa umetuleta ili tuweze kushinda, wala sio kushindwa. Baba, naomba mtu huyu e Bwana, ukaangalie katika utumishi wake, ukaangalie katika uchungaji wake, ukaangalie katika uinjilisti wake, katika uparishweka wake, ukamwangalie katika unabii na utume wake, ukaangalie katika ualimu, katika neno lako mahali alipo, ukamwangalie kule serikalini e Bwana, ukamwangalie kwenye ile siasa. Oh, kapeleke msaada wako, ukamponye, ukamtetee, asiaibike, jina lako lisitukanwe. Bwana, ukamvushe na kumwezesha akasimame imara e Bwana, akaendelea kulisifu jina lako. Ninaomba neema na rehema zako e Bwana, kama ambavyo Baba umetuahidi kwa neno lako, nawe utatupigania na sisi tutakaa kimya e Bwana mwaka huu. Oh, watesi hawatashinda vyovyote, hawataweza, mipango yao mibaya haitaendelea, bali sisi kwa jina la Bwana tutaendelea, kwa uweza wako tutaendelea. Asante ya kwamba umekwisha kusudia tushinde na zaidi ya kushinda katika utukufu wa jina lako. Ninaomba rehema zako juu ya vijana, vijana wakatiwe nguvu tena Bwana, vijana, vijana, vijana wakatiwe nguvu tena ndani ya taifa la Tanzania, ndani ya kanisa lako e Bwana, wakavikwe uwezo na nguvu tena kwa ajili ya kuushinda ulimwengu ambao una mitego mingi, una tamaa nyingi, ambao una mivuto mingi ambayo inawapeleka kwenye giza. Yesu, ninaomba nuru yako iwaangazie ili wavutwe kwenye nuru, vijana, vijana wa kiume na wa kike, vijana wa kiume na wa kike Bwana, na watoto wote pia ambao nao wananyemelewa na yule simba mharibifu. Ninaomba ukuta wako e Bwana ukatufanye kuwa kama ukuta wa shaba katika jina la Yesu, kama walivyosema, ukatuweke Bwana kama ukuta wa shaba, mahali pagumu pasipopenyeka, pasipopasuka wala kuharibika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uweza wako na nguvu zako naomba zikamiminwe juu ya watu wote wako, tukaendelee mbele kwa uweza wa jina lako katika jina la Yesu ya Bwana. Mwingine anapita kwenye magonjwa, mwingine anapita kwenye huzuni, mwingine anapita kwenye majaribu, amedhulumiwa, mwingine maneno makali kila siku ni maneno mabaya mabaya. Bwana msaidie kuyashinda hayo maneno, kama ambavyo ulimsaidia hata Paulo mtumishi wako, kama ambavyo ulisaidia na wengine wengi wengi. Biblia imetushuhudia. E Baba yetu wa mbinguni, ninaomba e Bwana uweza wako utakabiliana na yale maneno, neno lako likakabiliana na yale maneno, neno hili sasa likakabiliana na kuyazimisha yale maneno na kuyafuta akilini na moyoni na ndani yake, yasiendelee kuzunguka zunguka huko ndani, yakaondoshwe, yakatanguliwe kabisa, yakapinduliwe kabisa. Baba, simama mwenyewe tena, wasimamishe watoto wako. Asante kwa ajili ya pendo lako. Endelea kumvusha kutoka hapo pagumu, endelea kumvusha kutoka kwenye ile nguvu ya dhambi, ile nguvu ya dhambi kamwachie kijana yule, kamwachie huyu baba, kamwachie yule dada, ikamwachie sasa kwa jina la Yesu. Huyo mwanamke anayefuatiliwa na nguvu za uchawi, katika jina la Yesu zikavunjike, zikaharibike, zisiweze tena juu yake, yeye akakutumikie sasa katika jina lako Yesu. E Bwana, ninaomba uweza wako na nguvu zako. Wewe ni mponyaji na mwenye rehema na neema. Tazama, umejaa utukufu, jeshi la malaika, umejaa uweza e Bwana. Ninaomba neema yako ukaachilie silaha zako e Bwana, zikaendelee kuangusha zile nguvu na mamlaka za giza kwa jina lako Yesu, kwa uweza wako ninaomba endelea Baba kuwafunika damuni mwako watoto wako, endelea tena kutusaidia, kutuongoza wakati wote, majira yote. Wewe ni mwema na mwaminifu. Asante ya kuwa umetuweka ili tuweze kushinda na zaidi ya kushinda katika mambo hayo yote, tunashinda na zaidi ya kushinda. Amen, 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 amen. Ubarikiwe kwa jina la Yesu. Mungu akutunze. Songa mbele. Nikukumbushe jambo muhimu kwenye YouTube chaneli ya Elimlinzi Mbise. Yaani hapo kwenye simu yako kuna mahali pa kusubscribe, kushare na kulike. Naomba subscribe hapo. Utaona mahali pa kubonyeza bonyeza. Utakuwa unaendelea kupata taarifa zote, huduma zote, mambo yote yanayoendelea kwenye huduma hii. Kwenye YouTube, kwenye Facebook, kwenye TikTok, kwenye Instagram na kila mahali.
Basi karibu katika hilo kwa utukufu wa Bwana. Nakupa namba ambayo pia unaweza ukaitumia, lakini pia nikukumbushe kuendelea kutuombea na kushirikiana na sisi kwa sadaka yako, kwa mali zako na kwa ushirika wote katika Roho kwa ajili ya kwenda kuhubiri kule vijijini. Karibu nikupe namba. Namba ni 0787 62 75 91. Nairudia tena namba ya Airtel ni 0787 62 75 91. Namba ya Vodacom ni 0762 282 439. Namba ya Vodacom ni 0762 282 439. Bwana Mungu akubariki katika utukufu wa jina lake Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.